Yamekuwa ama bado? Ni leo ama si leo? Sikizeni ndugu zangu watu wa, tutabadilisha ile mfumo wa NHIF ambayo ilikuwa na watu wachache. Lazima ukuwe na kazi. Kikuyu hoye! Sikizeni bwana, hii mradi ambayo si kweli. Hapa tuko na kazi ya mason, tuko na kazi ya carpenter katika taifa letu la Kenya. Vijana hoye! Vijana hoye! Mnasema watu wakienda Singapore wanaona magorofa 30, magorofa 50. Hiyo magorofa elewana. Sasa niwaulize, Kiambu hoye! Ni leo hii kazi mnaona hapa ni kazi ya miaka 2. Sasa niwaulize, miaka 5 itakaa namna gani? Walimu, tumejenga madarasa 23,000, tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya imelipa pesa shilingi bilioni 5.5 kwa wale wote walioenda hospitalini, na hiyo kazi inasonga.
Sikia maelezo mafupi kutoka kwa mchora ramani wa Affordable Housing Project hii. Karibu Mheshimiwa Rais, upande huu upate maelezo mafupi.
Afternoon, Your Excellency. Welcome to Kikuyu AHP. Kikuyu Singapore AHP. I'm Gure Kennedy. I'll be taking you through the presentation. So Kikuyu AHP is a 3.2 billion shilling project with scope encompasses 8 number. So this is how we expect the project to eventually look. Yes. But at the moment, these two blocks, as you can see, the structure is complete. This block is on the 14th floor. These two blocks are on the 10th floor. This block here is on the 12th floor.
One, two.
Waswahili wanasema hayawi hayawi, yamekuwa ama bado?
Ni leo ama si leo? Sikizeni ndugu zangu watu wa Kiambu. Mimi nimefika hapa leo tena kwa sababu ya mambo, nilikuwa nimekuja hapa Alliance kwa mambo ya masomo ya watoto wetu, si namna hiyo? Lakini nikasema lazima nipitie hapa nione hii mradi yenu. Unajua, mimi nilisimama hapa Kikuyu, mimi nikawaeleza ya kwamba tutakuwa na mpango ya housing ambayo itatusaidia kwa ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Leo mimi nafurahi ya kwamba hiyo program ya housing imefanyika, na leo katika taifa letu la Kenya tuko na vijana 600,000 wanaofanya kazi katika program ya housing. Kikuyu hoye! Sikizeni bwana, hii mradi ambayo iko hapa, hizi ni nyumba 1,000, lakini tunajenga nyumba 250,000 ambazo zinaendelea sehemu tofauti tofauti ya Kenya. Hii ni mojawapo ya zile nyumba 250,000. Hapa ziko nyumba 1,000. Kuna vijana zaidi ya 1,000 wanafanya kazi katika hii mradi. Ni kweli ama si kweli? Hapa tuko na kazi ya mason, tuko na kazi ya carpenter, tuko na kazi ya electrician, tuko na kazi ya engineer, tuko na kazi ya architect, tuko na kazi ya plumber, tuko na kazi ya watu wa mkono. Hii inasaidia tuwe na nafasi ya ajira katika taifa letu la Kenya. Vijana hoye! Vijana hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Ile nyumba tunajenga Kiambu peke yake ni nyumba 17,000. Tumeweka pesa ya serikali Kiambu ya housing bilioni 43 hapa Kiambu. Tunajenga soko 30 mpya hapa Kiambu. Tunajenga hostels ya vijana wa Kiambu. Vijana 8,000 wa TVET wa university watapata nafasi ya kuishi katika hostels ambazo tunajenga hapa Kiambu. Kiambu hoye! Kiambu hoye! Nawauliza ndugu zangu watu wa Kiambu, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Si niliwaeleza ya kwamba tutakuwa na program ya housing? Hiyo program iko ama haiko? Si program ndio hii? Si soko nilisema mama mboga atafanya mahali kuna heshima? Si soko 30 inajengwa hapa Kiambu? Si tuliwaambia vijana wetu watakuwa na hostels? Si vijana 8,000 watapata nafasi ya kuishi kwa hostels ambazo tunajenga? Na wauliza wana Kiambu, tuendelee na kazi ama tusiendelee? Tuendelee na kazi ama tuendelee? Vile vile katika Kiambu County hii, barabara zenu, barabara za Kiambu, mimi niliwaambia wakati tutapanga mambo ya barabara ya Kenya, ya Kiambu itakuwa katikati. Leo hapa Kiambu tumeweka shilingi bilioni 18 kujenga mabarabara ya Kiambu County. Hizo barabara zinaendelea. Hii Gitaru Exchange, hapa Gitaru Exchange, si hapa niliwaahidi hii kazi tutamalizia? Si munaona ni karibu inamalizika? Hiyo Gitaru tutamaliza. Northern Bypass tutatengeneza. Nimewaambia vile vile, mimi najua kuna msongamano mkubwa wa magari pale kutoka Pangani mpaka Ndumberi, iko shida ya msongamano wa magari especially asubuhi. Mimi nataka niwatangazie sasa tuko na pesa bilioni 22, tutawajengea dual carriageway ya kuingia Kiambu. Na waulize jameni, mnasema tuendelee na hii kazi? Tujenge barabara, tujenge masoko, tujenge ma housing, tujenge hostels, hawa vijana wapate kazi, Kenya isonge mbele. Wale wanasema tuendelee na kazi, nione wale wanasema tuendelee na kazi. Mimi niliwaeleza ya kwamba tutabadilisha ile mfumo wa NHIF ambayo ilikuwa na watu wachache Lazima ukuwe na kazi, lazima ukuwe na uwezo, lazima ukuwe na pesa. Nikasema sio wote wenye uwezo, sio wote wenye pesa. Hata yule hana pesa, tunataka serikali imshughulikie, aende hospitali atibiwe, na gharama ya hospitali ilipwe na serikali ya Kenya. Kiambu hoye! Mimi nafurahi leo Kiambu County watu 1,300,000 wamejiandikisha kwa SHA. Imebaki wananchi 1,100,000. Hapa Kiambu in the last one year SHA imelipa pesa shilingi bilioni 5.5 kwa wale wote walioenda hospitalini, na hiyo kazi inasonga ikisonga. Leo ukienda kwa kijiji, ukienda kwa mtaa, utapata mtu amelipiwa na SHA, utapata fulani amelipiwa na SHA, utapata fulani amelipiwa na SHA. Ni kweli ama si kweli bwana? Ni kweli ama si kweli? Na ndio tulisema hatutaki mambo ya matibabu iwe ni starehe ya watu matajiri ama wale wako na kazi ama wale wako na uwezo. Matibabu iwe ni haki ya kila Mkenya. Ndugu zangu watu wa Kiambu bwana, sijui kama tunaelewana, sijui kama tunaelewana. Niwaulize sasa, mnaona hii kazi hii ni kazi ya miaka 2, 2 years. Si mnajua kulikuwa na kizungumkuti wakati tulikuwa tunatengeneza sheria, kulikuwa na maandamano na mambo mengine. Si tuliambiwa haiwezekani? Si tuliambia tunasema uongo? Leo hii kazi mnaona hapa ni kazi ya miaka 2. Sasa niwaulize, miaka 5 itakaa namna gani? Miaka 10 itakaa namna gani? Miaka 20 itakaa namna gani? Itakuwa Singapore ama haitakuwa Singapore? Mumeona dalili ya Singapore? Mumeona dalili ya Singapore? Watu wakienda Singapore wanaona magorofa 30, magorofa 50. Hiyo magorofa ya Singapore haikumea, ilijengwa vile tunajenga yetu hapa Kikuyu. Na ndio mimi nawaambia Wakenya, tuko na nafasi ya kihistoria kubadilisha taifa letu la Kenya. Na mimi nimesema nitasimama mstari ya mbele mpaka Kenya ibadilike, na hakuna mtu atanitisha. Watu wa Kiambu hoye! Kiambu hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hii Kenya, hii Kenya yetu hii, tukiendelea na mpango kama hii, hii Kenya tutamaliza umaskini. Hii Kenya tutamaliza mambo ya njaa. Hii Kenya tutahakikisha watoto wetu wote wanasoma. Na ndio sababu nimesema nyinyi kama watu wa Kiambu, vile nawaeleza Wakenya wote, maneno ya elimu ya watoto wetu ni ya muhimu. Na ndio sababu kwa miaka 3 tumeajiri walimu 100,000 kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya akienda shuleni anakutana na mwalimu. Tumejenga madarasa 23,000 tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma, kwa sababu masomo ndio inaleta usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wote wakipata elimu. And that is our mission, and that is our commitment, and that is what hawa wananchi, nyinyi ndio mnatuchagua. Si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si nyinyi ndio mnachagua mbunge? Si nyinyi ndio mnachagua governor? Si nyinyi ndio mnachagua rais? Ni nyinyi ama si nyinyi? Nyinyi ndio mnachagua. Niwaulize wana Kiambu, si kila mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya ama namna gani? Kwani mtu anachaguliwa kwa sura? Kwani mtu anachaguliwa kwa kabila yake? Kwani mtu anachaguliwa kwa sababu ya urembo? Si mtu anachaguliwa na kazi yake? Ndio mimi nimesema Kenya itabadilishwa na viongozi wenye maono, wenye mpango, wenye sera, wenye ajenda. Ndio Kenya yetu hii itabadilika. Kama mtu hana maono, kama mtu hana mpango, kama mtu hana sera, hakuna vile Kenya inaweza kubadilika. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio hata nawaambia wale wanajaribu kushindana na sisi, wacheni ukabila, wacheni chuki, wacheni fitina, wacheni mambo ya upuzi, tafuteni sera, tafuteni maono.
Tafuteni mpango. Hawa wa Kenya ni watu wenye akili, wanajua nani yako na mpango, nani hana mpango, nani yako na sera, nani hana sera, nani yako na ama ni aje? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize wana Kiambu, wana Kiambu, si wale watu wa jamaa wanashindana sisi tumewasikia kama wanaongea mambo ya watu, wanaongea sijui Kasongo, sijui must go, sijui Ruto, sijui nani. Mimi nawaambia wale jamaa, my friends, tafuteni sera. Ruto si sera, Kasongo si sera, one term si sera. Waambie hao wananchi ni nini mtafanya tofauti kutoka ile tunafanya. Wacheni upuzi na vitimbi bwana, ama namna gani? Nimesikia. Sikia bwana, wacha niseme, niseme nisiseme, niseme nisiseme, niseme nisiseme. Sikizeni, wale majamaa wanasema wako na shida na William Ruto. Mimi nawaambia wale majamaa, kama mko na shida na William Ruto, hiyo ni mambo personal, hiyo tutaenda kusort out kando. Mambo tunataka kuongea ni mambo ya Wakenya milioni 40, 55. That is the conversation we want to have. We want to have a conversation, not about a person, not about an individual, not about a community. We want to have a conversation about 55 million Kenyans from all communities, all religions, all regions. That is what is at issue. That is the issue. Don't tell us about William Ruto. Tell us about your plan. Kwa sababu William Ruto is an individual. And for your information, it is said, simple minds discuss individuals. Average minds discuss events. Serious minds discuss issues and programs and ideas and agendas. That is what Kenya is looking for. Kenya hoye! Kiambu hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? That is why mimi nasimama hapa Kiambu, kwa sababu nyinyi watu wa Kiambu mlinipigia kura. Ni kweli ama si kweli? Na mkaniambia kazi yangu ni gani? Mliniambia niende nitengeneze uchumi. Ni kweli ama si kweli? Uchumi ilikuwa imezama, leo ile exchange rate ilikuwa imefika 165, saa hii ni 128, 129. Ni kweli ama si kweli? Muliniambia niende ninyoroshe kilimo. Leo watu wa kahawa wanapata pesa zaidi, watu wa chai wanapata pesa zaidi. Tumezalisha mahindi ya kutosha taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Muliniambia nipange mambo ya watoto, masomo ya watoto wetu. Leo tumejenga madarasa 23,000. Nimeajiri walimu 100,000. Nimeweka mpango ya watoto wa university na TVET kusoma. Ni kweli ama si kweli? Muliniambia niende nipange mambo ya matibabu. Leo tuko na watu milioni 30 wamejiandikisha kwa SHA. Tumehakikisha ya kwamba mambo ya matibabu sio starehe ya matajiri tena, ni haki ya kila Mkenya. Si ndio kazi mlinipatia? Si ndio kazi mlinipatia? Si nitakuja hapa mtasahihisha mtani yangu? Ile ya uchumi si mtasahihisha? Ya kilimo si mtasahihisha? Ya masomo si mtasahihisha? Ya matibabu si mtasahihisha? Alafu nyinyi watu wa Kiambu mtasemaje? Ati Kiambu mnasemaje? Ati Kiambu mnasemaje? Hiyo mtihani nimepita ama sijapita?
Your Excellency, naambia hawa watu, mimi ni mmoja wa wale walikuwa wanasema kwa maredio ya kwamba wewe huwezi jenga hata choo. Sasa ninaona aibu kwa sababu nyumba ndio hii, ndio hii, ndio hii. Sasa nimetubu, Your Excellency, nimetubu, nimesema if you can't win them, join them. If you can't win them, Hebu tuambie wale wengine, tuambie if you can't win them. Sasa mimi nimeokoka, wimbo yangu ni hii. Hebu nionyesheni ni hii. Ni hii, nikisema harambee unasema tutam harambee. William Ruto.
Interchange, Your Excellency, ukiangalia sasa inaenda kuisha, na tunakushukuru sana kwa hii maendeleo yote, na tukuambie mwaka ujao, mwaka ujao, watu wa Kikuyu na Kabete mtasemaje? Eti mtasemaje? Karibu sana Your Excellency, uongee na watu wako.
Kiambu oye! Kiambu oye! Harambee! Rais ni fire si fire? Rais ni noma si noma? Aliahidi nyumba, amejenga hajajenga? Na sisi tunakuambia rais, asubuhi na mchana, wachana na wale watu ambao wanasema tumekuja kwako kutafutia tumbo zetu. Tunataka kuwaambia hakuna mtu huwa atafutii tumbo yake, si ndio? Na kama tumbo zetu ni manyumba kama hizi zinajengwa hapa Kikuyu, wacha ikue hizo ndizo tunatafuta asubuhi na mchana. Na sisi tutakuunga mkono asubuhi saa 1, mchana saa 7, usiku saa 6, tuko nyuma yako kwa sababu ya maendeleo ambayo umetuletea hapa kwetu Kiambu. Rais, pia umesema ya kwamba kuanzia kule kwetu Ruaka tukielekea mpaka Ruiru, umetuahidi unatujengea interchange pale Ruaka town na unaduo barabara yetu tukiendelea. Tutakushikilia uendelee na hii kazi, tumalize deni yetu ya miaka 10 2027. Na rais ni fire si fire? Si tumuonyeshe harambee tutam, harambee. Asante sana rais.
Huko mpaka ya Kabete na Kikuyu. Kwa hivyo hizi nyumba ambazo tunajenga zitafaidi wana Kabete na zifaidi wana Kikuyu na mwananchi wote wa hii Kenya. Nataka niwaulize watu wa Kabete na Kikuyu, harambee! Harambee! Tunaambia president wetu namna gani? Tunamwambia namna gani? Your Excellency, wacha nikuambie, Kabete na Kikuyu tunasema two term, na tuko nyuma yako kwa sababu yale ambayo uliahidi utayatimiza. Tulipokuwa tunapiga campaign, ulisema utajenga affordable housing. Tunaziona hatuzioni? Ulisema utajenga masoko, tunaziona hatuzioni? Kwa hivyo kazi ambayo uliahidi tunaiona na unaitenda, na ndiposa tunasema two term. Harambee! Harambee! Karibu sana Your Excellency.